Tumetolewa Fatiha na Alhabibi, lakini pia si kikomo, bali ilikuwa ni mwanzo.
Tayib.
Ile saa ya ijaba kuanzia saa 8:01 mpaka sasa inaendelea, sababu tumetoka mbali. Lengo na shabaha ni kuomba dua, pia na faida nyingi zilizopatikana. Muda umekuwa mfupi kwa upande wa malengo ya chuo.
Tayib.
Mwaka huu tulikuwa na nukta ma faidatul ilm, lakini kwa sababu ambazo hakuna kizuizi za kuzizuia imekuwa vigumu. Saa ngapi sasa?
Saa 11 kasoro dakika 5.
Tumia dakika 5 tu, alafu tuingie katika dua.
Tayib.
Alfajiri swala saa ngapi? Na saa ngapi? 11:20. Kwa hiyo tunaweza tukatumia dakika 30 au dakika 20 kuitadaraki au kurudia kile ambacho kilikuwa ni cha mwaka huu katika mfululizo wa ihtifalati zetu mwaka huu ni 10.
Naam. Tayib.
Ilikuwa tutanabahisha tena kusema ma faidatul ilm, nini faida ya elimu? Maanake watu wanafikiri kuanzia mwanzo kujenga madarisi na walimu wazuri na mambo mengine mazuri mazuri, lengo na shabaha ili watu wasome. Madarisi na istidadi nzuri za usomeshaji na mishahara mizuri kwa walimu ni lengo watu wasome.
Naam. Tayib.
Lakini sasa ndio mwisho, wakisoma ndio mwisho. Kitakanacho tena warudi wafikiri nini faida ya elimu. Majengo na vitu vingine lengo lake na faida yake, makusudio ni watu wasome. Sasa makusudio kusoma ni nini?
Tayib.
Ndio tumefikia hapa tukasema alhamdulillah, sasa hivi vyuo nchini vya kidini na kidunia si kama ilivyokuwa, watu si wajinga. Tusiendelee kusoma tu, ni kuangalia ma faidatul ilm,
Naam.
faida ya elimu ni kitu gani? Alilmu yahtifu ila alamali.
Naam.
Baada ya kusoma watu wamesoma masomo ya maisha duniani na akhera, ni kuangalia elimu inatumika. Kwa mfano dunia takriban kila kata sasa hivi ina wataalamu wa kilimo na mifugo.
Tayib.
Pia katika upande wa dini kuna masheikh wa kata. Sasa ni kuangalia kazi zinazofanyika katika kata kama hizo zinaendeshwa kielimu. Ukiangalia kilimo, ukiangalia ibada, utaona elimu haitumiki. Ndio tukasema kwa muda tuliofikia sasa hivi ni lazima sehemu zote kwa nguvu zote, bali dunia nzima ifanye iltifati, iltifati igeuke kifikra, na kama haitogeuka kifikra, wataalamu hawatogeuza fikra zao kuangalia nini faida ya elimu, inaweza ikachukua muda mrefu na vyuo vikubwa vikubwa, lakini matatizo yakawa pale pale na makusudio yaliyokusudiwa yasifikiwe. Tukaomba imefika kipindi tusimame tuulizane, ma faidatul ilm, ni kitu gani tena kinachosubiriwa baadaye watu wabadilike? Maana kama ukishasoma Kama elimu haitumiki, basi faida ya elimu haipo. Lakini ni ghafla tu, watu wameghafilika. Tumesema upande wa dunia, kazi zinazofanywa za mashambani na sehemu zingine takriban zote tu, kazi ambayo ni nzuri ni ile kusomesha, wanasomesha mpaka wanafaulu, lakini thamaratul ilmu, matunda ya elimu ndio yamekuwa hayapo. Kama matunda ya elimu hayapo, faida ya elimu inakuwa haipo. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja na ile agizo la Bwana Mtume alosema, alimu auladakum, alimu auladakum, ufundisheni watoto wenu, fa innahum khuliqu li zamani ghairi zamanikum, watoto wenu wameumbiwa zama ambazo si zenu mlizokuwa nazo. Mtume kutoa agizo hili lugha ya kisasa fil amri kwa watu wa grama, alimu auladakum, ufundisheni watoto wenu, fa innahum khuliqu li zamani ghairi zamanikum. Mtume hapa kufanya wasiwasi, labda tukikuja baadaye watapunguza dhuhuri, badala ya kufunga Ramadhani mchana watakuwa wakifunga usiku. Adhuhuri zitaswali vile vile kama ilivyokuja na somo vile vile, lakini tatizo ni maisha.
Tayeb.
Na ndio akasema shababu fi kulli zaman, vijana wa kile zama. Zama ni muda.
Naam.
Wa fi kulli makan wa fi kulli asri, zama shababu fi kulli zaman, vijana wa kile zama. Wa fi kulli makani, na kile mahala. Hum nahdhatul umma, wao ndio nahdha. Kiswahili kimekuwa kigumu. Nahdha ni kuzindukana au ni presha au ndio ile movement ya umma. Umma una presha yake ya kuendelea, lakini ni kitu gani vijana? Vijana ndio nahdhatul umma. Umma kama una vijana unakuwa hauna mwamko, na ndiyo jengo la umma ni vijana. Umma usiokuwa na vijana ni sawasawa na matofali yamepangwa tu, na ndio asasu la umma, ndio msingi wa umma. Umma usiokuwa na vijana hauna msingi. Kwa hiyo vijana, na ndio banatu majidiha, ndio jengo la heshima ya umma ni vijana. Vijana hawa mpaka wapata nafasi kama hizi, vijana hawa mpaka wapata nafasi kama hizi za kuwa wao ndio jengo la umma, wameipata kwa sababu wao wanapoteza wakati wao mrefu kwa kuinua miji yao na kuchunga heshima ya nchi zao. Silaha yao au silaha zao katika kuinua nchi zao na kuzilinda, alilmu walbahth, ni kutumia elimu na utafiti. Ndio kisa vijana kama hawa wakawa wao ndio asasu umma, ndio msingi wa umma. Kwa hiyo vijana wana nafasi kubwa sana. Hii ni 2016. Watu kama wakina Mwalimu Sungu hawawezi kujenga nafasi kama hii, ni nafasi ya vijana. Sisi kama nakukumbusha au kitu gani, lakini haswa vijana.
Na umma ukafahamu umuhimu wa vijana, na vijana wakajifahamu sisi ndio sisi, hapana shaka ndio wanaweza wakaleta mabadiliko, lakini silaha zao ni alilmu walbahth. Tukirudi hadafi yetu, tulisema kweli watu wamesoma, lakini faida ya elimu ni nini? Mpaka mwisho, faida ya elimu ni alama, na elimu yenye faida ni elimu itakayompelekea mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu, elimu itakayompelekea mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ukasoma elimu zote ukawa mhandisi, uhandisi ukusaidii kumwogopa Mwenyezi Mungu. Usome, utakapokuwa unamwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo kazi zako zote utazifanya na zitakuwa zina baraka,
Tayib.
sababu khawfu Allah au taqwa Allah rasul hikma, kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio kichwa cha hikma. Mtu anaweza akawa na hikma, lakini kama hamwogopi Mwenyezi Mungu hikma yake maiti. Maanake
Allah.
makhafatu Allah rasul hikma, kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio kichwa cha hikma. Mtu ana hekima lakini hamwogopi Mwenyezi Mungu, hekima ile ni maiti, atafanya atakachofanya. Na mtu kama hamwogopi Mwenyezi Mungu hata akabidhiwa kazi, hatuwezi kupata watendaji wazuri mpaka wamwogope Mwenyezi Mungu. Bila hivyo mambo yote yatakuwa hayaendi vizuri.
Na dakika 5, dakika 6.
Kwa kuwa muda umekwenda, inshallah, lakini hadafu ya mwaka huu au lengo la mwaka huu katika mahfali ya 10 ilikuwa ni kuomba watu, haswa viongozi wa elimu, viongozi wakuu kama dola, na pia upande wa dini iangalie, igeuke kifikra, iangalie mafaidatul ilmu na kuangalia vijana ili wao wazuri. Nataka tufanye mambo matatu yanatakikana. Laibuhu saba, mtoto wako au mzuri, laibuhu saba, cheza naye miaka 7. Kakizaliwa tu kakiinuka, cheza naye mpaka kupende.
Tayib.
Laibuhu saba, cheza na mtoto wako miaka 7. Kama ni baba yuko wapi au kinini. Ikifika miaka 7, adibu, mtia adabu miaka 7. Ukisha umejenga rafiki mpaka muda wa miaka 7, mtoto wako anakupenda. Utakachomwamrisha chochote kile, kwa kuwa anakupenda atakufanya tu. Laibu saba, adibu saba, wasahibu saba. Miaka 7 ya kwanza ni kucheza naye. Miaka 7 ya pili ndio adibuhu. 7 mbili itakuwa ngapi?
14.
Kama ni shule darasa la ngapi? Amaliza darasa la 7, hakumaliza. Amaliza. Ikifika miaka 7, 14, sahibuhu, fanya usuba naye katika 7 ya tatu. Ni mtoto wako, mfahamu unachokifanya anakielewa, au ni mshirika wako. Sasa hivi kuna watu wamekumbwa na fikra, ukimwamini mtoto mali yako itateketea. Na watu wengi ukiwauliza, utaambia watoto ukiwaamini bwana watakupotezea. Gari ukiwakabidhi watoto itakufa, biashara ukimkabidhi mtoto itakufa. Uongo kweli?
Naam.
Sasa ili biashara yako iendelee vizuri, uishikilie nani? Wewe mwenyewe. Hizi ni fikra, na ili Hatufanyi hata kupitia maana pengine ni kumwangalia Mungu mwenyewe katika aya 47 Surat Al-Kahf. Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati.
Zinatul hayatu dunya.
Almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati, zina pambo la uhai.
Dunia.
Makanzu tuliyovaa na masuruali ni mapambo ya miili ya bodi, lakini uhai na kipambo chake. Kama unavaa kanzu nzuri, suti nzuri, tai nzuri, uhai una shingo, uhai una magongo. Kivazi chake, pambo lake ni almalu walbanuna. Leo sema watoto hawafai, kufuatia wewe, kufuatia Mungu. Umemkosea mtoto wako, kile tulichokitaja hapa nyuma hukukipata. Ndio maana watu hawaelewani na watoto. Umefanya fanyaje mpaka mtoto akawa anakutia hasara wewe?
Sinzia.
Mada ndefu, taka nafasi kubwa, na hii mpaka tuwe na mashhad alwasi. Mashhad alwasi maana mashhad ni maono mapana ya mbali. Watoto wetu tuna ugomvi nao, hatuwezi kufaulu mpaka ile laibu saba, adibu saba, sahibu saba. Ni juma la kheri, kwa kuwa tunapatiliza dakika hizi tumepata
11.
11, dakika 9, 20, dakika 10. Tunataka kusoma saa tafsiri kwa baki ile kitabu na bahani ndefu. Yasin utasoma kwa muda gani?
10.
Itaisha. Soma Yasini,
طيب.
tuko wengi.
نعم
Soma Yasini 41 au 50, thawabu zimfikiria Ibrahim bin Adham,
نعم نعم.
na ukatia shida zako zilizomo katika moyo hujibiwa. Tusome Yasini tunuie thawabu zimfikirie Ibrahim bin Adham. Na wengi tuliokuwa hapa mambo yao yamevurugika, wengine mambo yao ni mazuri. Maanake kupata sishani tatizo ni kutunza, kutunza ndio kazi. Sasa bila kupoteza muda, tutie Fatiha nne, tusome Yasini kwa makusudiwa, nia zetu sababu zimfikirie Ibrahim bin Adham, na kile moja liliomo katika dhamiri yake linalokuuma nuia katika moyo wako inshallah. Nasallallahu alkarim an yasulu duyun wa rasumana wa jami muslimina jami'atan shamilatan kullana saliha لا فئة كل واجه حسن تام بلوغ المرام إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين.
الفاتحة.
إياك نعبد. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
نعم الشهادة حضرة محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ لا إله إلا هو.
استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.